Chamazi imemalizika kama ilivyoanza kwa maana ya sare sare. Hakuna yoyote ambaye ameibuka na alama tatu muhimu, sio Azam Football Club wala mnyama Simba Sports Club. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Golisin MURO. E bwana MURO, huko sawa sawa,
Tena na tena, vizuri zaidi ya jana, vizuri zaidi ya jana. Mungu mwema, Mungu mkubwa kabisa.
mambo anakwenda. E bwana, umezingatia engo?
Engo yangu tena?
Umezingatia engo.
Sijazingatia mimi Sheikh. Amezingatia kinyozi.
Kinyozi wako yuko vizuri bwana.
Eh?
Yuko vizuri.
Unataka namba yake? Au kwenye ile 50% ya punguzo la matangazo ya watazamaji wetu, of course nitamshtua mwanangu Gau.
JM News.
Atakuja hapa atie jambo lake, tunampunguzia 50%, JM News anakwenda hewani.
Tunatamba naye vizuri tu kabisa.
Mapema tuna uzuri kwa sababu na yeye ni subscriber wetu, ataona na inawezekana kila mwezi hapa akawa anatia mia kadhaa zake pale, tunampelekea biashara yake.
E bwana, watu wanasema mnyama Simba Sports Club amenyongwa.
Yes. Mnyama amenyongwa na
Amenyongwa. Yaani mimi sitaki kuzungumza, yani mimi sipepesi mdomo bwana. Wanasema mnyama amenyongwa. It was clear penalty wanavyosema wao bwana.
Bwana mbona
Nikasema ukija tu hapa basi tutachakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Kwa maoni yako, umepata nafasi leo, ulikuwepo pale Azam Chamazi, pata nafasi ya kuangalia marudio mara kwa mara. Tuambie kiufundi, ni kweli mnyama amenyongwa, alistahili kuchukua alama tatu muhimu?
Umeanzia na gia ya juu sana. Nilijua swali lako la kwanza litakuwa ile battle iliyokuwa katikati leo, Himid Mao dhidi ya Kagoma, Alassane Maodo Kante dhidi ya mtu wa kuitwa James Akaminko Jakabola. Nilijua utaniambia battle ya Chama Faisali, ufundi juu ya ufundi.
Raha ni kwamba pale kati leo bato ilikuwa kubwa na kila mmoja ameshuhudia namna gani pale kwanza Azam walivyokuwa wabunifu kwa upande wao, lakini Simba walikuwa wanayafyonza yale mashambulizi ambayo walikuwa wanafanyiwa kwa kipindi kile cha mwanzo.
Ilikuwa nzito. Mimi to be honest, nimeona battle nyingi sana za msimu huu za ligi kuu, lakini leo midfielder ilikuwa na watu sita.
Ndio.
Hakuna mtu alikuwa anamruhusu mtu kutembea hata mita 2. Hao watu sita walikuwa Jakabola, Akaminko huyo, Himid Mao, Fei, Chama, wa kuitwa Alassane Maodo Kante na huyo Yusuf Kagoma.
Okay.
Watu sita ambao kiukweli wamefanya battle nzuri, lakini bahati mbaya inachoniumaga mimi Tuntu ni tunakosa chance ya kuzungumza tactics, tunakosa chance ya kuzungumza techniques za mchezo. Inabidi tukazungumze matukio kwa sababu yanatia ukakasi football, badala ya kueleza kwa nini leo kijana mdogo Twalibu Nuru kampiga pini Selemani Mwalimu, kwa nini Olivier Toure alimpiga pini Nasoro Saadun,
Kwa nini Idi Nado alikuwa kiberenge kweli kweli eneo lake?
kwa nini Anise Ura kuna wakati alidhibitiwa vema na yule Lusajo Mwaikenda. Lakini kwa sababu football imebeba mambo mengi, kuanzia hizo tactics, sayansi yake, sijui statistics, lakini matukio yapo, na ndio maana tunasema football moments. Umeanza na hilo la Libasse Gueye kwa sababu inawezekana huenda ingekuwa ni miongoni mwa matukio ya kuamua mchezo, ingekuwa labda ni decisive moment kwa upande wa Simba.
Hakika, hakika. Unajua kwenye michezo hii mikubwa bwana, unahitaji one chance ili uweze kuitumia na uibadilishe iwe goli.
Yeah.
Sasa ikitokezea mwamuzi ni kama ameng'ata firimbi, lazima tuulize hii imekaaje kitaalamu kwa upande wenu.
Very sure. Na uzuri ya Arajiga alikuwa kwenye distance sahihi.
Ndio.
Kama tukio ingekuwa linatokea yupo katikati ama nyuma ya mstari wa katikati ya kiwanja, alafu tukio linatokea upande mwingine wa uwanja, tungesema umbali kati ya tukio na Arajiga ulikuwa unatosha kuona vision yake isiwe nzuri, lakini alikuwa kashavuka katikati ya mstari, anaelekea kwenye boksi la Azam.
Ndio. Ndio.
Yamefanyika madhambi ya dhahiri shahiri. Libasse Gueye ameanza kumkokota Yeison Fuentes Mendoza kutokea nje ya boksi. Yeison kaingia naye anamziba asione engo ya goli. It was a very nice decision kumziba, kwa sababu nasema defender kazi sio tu kuukaba mpira na kublock. Zuia anayekushambulia asipate even half space, asipate nafasi nusu ya kuliona lango lako.
Ndio.
Lakini Libasse Gueye akapiga baiskeli zake akamvuka. Kilichotokea, Yeison Fuentes alianza ya kwanza kama kufanya haras, kama akamkosa.
Ndio.
Lakini ya pili inajidhihirisha mguu wa kulia wa Yeison Fuentes Mendoza Mzaliwa wa Cartagena, miongoni mwa vitongoji vimetoa wachezaji bora sana Colombia, ukaugusa mguu wa kijana kutoka Senegal, Libasse Gueye. Kwa hiyo kwa eneo lile ni tackle from behind, amefanya madhambi kutokea nyuma. Miaka ya zamani ilikuwa lile tukio la hukumiwa penalty na red card kwa mguu.
Miaka.
Juzi nilikuelezea Olivier Toure dhidi ya Bakari Msimu, Simba na Coastal, ilikuwa penalty na red card kwa sababu alitumia mkono, pushing, pulling, handling, holding, kushikilia, kukamata, kukumbatia, kusukuma, kuvuta kwa mikono ndani ya penalty. Ni red card na penalty. Hiyo ipo kwa sheria iliyopitiwa na kufanyiwa marekebisho. Lakini kwa mguu, ukitumia mguu, kwa sababu mguu ni kiungo kinachotumika kucheza mpira, kinaruhusiwa. Ilipatwa Simba wapewe penalty ikifuatiwa na yellow card kwa Yeison Fuentes. Sasa sikumbuki kama tayari alikuwa na yellow card before, maana kama angekuwa na yellow card before ilikuwa ni yellow card ya pili ikifuatana na red card. Lakini kwa sababu kama ilikuwa ni tukio la kwanza, la kwanza kwake, Yes, kwa sababu njano ya mwanzo mwanzo alipata yule Lusajo, Ya pili alipata Twalibu Nuru ambaye alitaka kurudisha mpira pale mbele ya lango la Simba, akambutua Kagoma uso.
Ilikuwa ni tukio la kwanza, hakuwa na red card, hakuwa na njano ya aina yoyote. Lusajo.
Kwa hiyo utaona kwenye tukio lile haina mjadala. Unajua kuna yale matukio anasema sauti ya wengi sauti ya Mungu, eh? Yani tukio ambalo ukakasi wake ni mdogo sana. Sasa kuna ile sasa tamaduni ya mashabiki wa mpira, sitaki kusema wa Tanzania, sababu mashabiki wa mpira nikwambie dunia nzima wanafanana. Wanazomea wote, wanashangilia wote, wanakerwa na matokeo, wanatukana, wanatupa vichupa. Dunia nzima, hata England ustaarabu hakuna, yani kushaitwa shabiki. Dunia nzima mnafanana.
Ndio.
Ndio maana wakati Leverkusen wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza pale Bundesliga, mechi ya mwisho kina Florian Wirtz wanafunga mabao, wale mashabiki waliingia uwanjani. Si unasema Ulaya wastaarabu?
Ndio.
Kwa nini wasingebaki kwenye majukwaa?
Hakika, hakika.
Hakuna shabiki mstaarabu. Anakuwa mstaarabu timu yake ikiwa kwenye mazuri ya mchezo.
Ikiwa na mazingira mazuri ya kufunga. Hakika, hakika.
Lakini hisia zikishakuwa juu kwamba tukio lina wanyonga ama wamefurahia kupita kiasi, utajua pande zote. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wengi huwa wana ile unazungumza tu ya Libasse kufanyiwa faul, mbona ya fulani, mbona ya fulani. Na nafikiri kuna wakati Simba walipata pia tukio kama lilo lingine upande wa pili huko, wakati wanashambulia goli la Kaskazini, kwamba mpira ulirudishwa baada ya kona, ikasemekana kama kuna mtu kaunao, lakini ilikuwa mkono uko kwenye natural position, kwa maana ya kati defender ama wazuiaji wa ule mpira walipokuwa wanaondoka, ule mpira umebabatiza. Ingekuwa amenyoosha mkono kwa maana ya kuongeza eneo lake la umbo la mwili, sawa, tunasema increasing your body area, tungesema ni penalty nyingine. Lakini penalty ambayo dhahiri shairi ambayo imepelekea badala ya kuzungumza performance ya players mmoja mmoja, badala ya kuzungumza ubora wa Florent Ibenge, ubora wa Steve Barker, ubora wa kimbinu wa players walivyokuwa na tafsiri, performance ya juu. Leo hii tutakiwa tuzungumze performance ya Manula. Amewazuia Simba kufunga mabao matatu ya wazi. Strike ya Libasse Gueye, strike ya Chama ndani ya box kama unakumbuka vizuri, Zote amedinai.
Ndio.
Na nyingine nafikiri aliifanya tena Libasse Gueye second half. So badala ya matukio yao tunarudi kwenye tukio kubwa la mchezo ambayo ilikuwa ni kuwanyima penalty, na kiuhalisia hatujui sasa Arajiga ambaye ndio anasimama kama icon ya uamuzi wa nchi hii kwa sasa, kwa sababu ya madaraja makubwa ya mchezo anayopewa.
Ndio.
Je, zile adhabu anazopigwa wenzake, kushushwa madaraja, sijui kufungiwa mechi kadhaa na faini juu, kamati ya masaa 72 itakaa itatuambia. Lakini mambo yanakuwa magumu kwa sababu moja tu, wenzetu sio kwamba hawafanyi makosa. Mtu mmoja kwenye jukwaa tulikuwa tumekaa naye pale Chamazi akaambia, sasa MURO, mchambuzi wangu, mwarobaini ni nini sasa kwenye hili? Nikamwambia mwarobaini ni teknolojia, wenzetu wamepiga hatua ya sayansi ya juu na ndo wanakuja kuongoza kozi za marefarii duniani, na bado wana teknolojia tatu. Wana goal line technology nao method namba 10 ya goli la fungwaje, mpira uvuke au hujavuka. Wana video assistant referee, wana semi automated offside technology.
Kichipu kama laini ya simu kinawekwa ndani ya mpira kinachoweza kusensi mchezaji yuko offside. Kilizinduliwa mara ya kwanza World Cup 2022 nchini Qatar. Sasa imagine hizo teknolojia ngapi?
Tatu.
Leo hii kuelekea World Cup 2026 wanazindua teknoloji nyingine ambayo itakuwa inamsaidia mwamuzi, si kama unaelewa vizuri, kung'amua offside, sawa, kwa kutumia mpira, sio tena saa yake tu kumpa signal kwamba sijui imepanda imeshuka. Ule mpira una sense kitu ambacho kinaenda pia kwenye saa ya mwamuzi kwa urahisi. Sasa kama hawa ambao tunawatem kama ndo grade A ya ustaarabu wa mpira duniani, bado wana monitor pale uwanjani. Ile monitor inapokea information kutoka kwa chumba cha VAR. Kwa the issue is kama tunataka kuokoa vitu vingi na baadhi ya matukio leo Yanga wataibuka, e bwana, vipi ile la Dube dhidi ya Fuentes? Na Fuentes kahusika kwenye matukio yote dhidi ya Young Africans kwa Dube, leo dhidi ya Libasse Gueye kwa Simba.
mawili,
So ndio hivyo.
Kiufundi tu marefari wamefanikiwa kwa asilimia ngapi kwenye mchezo huu? Kwa sababu pia pana malalamiko kwa upande wa Azam Football Club kwenye ishu huu ya refari msaidizi huyu kwamba bwana zilikuwa sio offside kama mbili hivi kwa tatu. Wanasema kama angewaachia basi wangefanya jambo zito kweli kweli, maangamizi makubwa angewakuta Simba Sports Club.
Wewe kwambie kitu kimoja. Unajua kwa nini Europe sasa hivi referee tu haonyeshi kibendera cha offside haraka? Kwa nini sasa hivi anaacha move mpaka ifike na wafunge bao?
Ndio.
Ni kwa sababu ukizuia move ambaye ilikuwa ni clear onside kwa sababu ya uono hafifu, poor vision, na timu ikashindwa kwenda kufunga bao, hata VAR ikija kuthibitisha alikuwa onside, hakukuwa na move ya bao tena.
Ndio.
Lakini ukiruhusu bao lifungwe alafu VAR ikareview, kwa sababu VAR review mojawapo, yani kuipitia upya mojawapo ni kudisallow goal, kulikataa goal. Inaweza ikarudi ikasema okay, amefunga lakini alikuwa offside. Vipi VAR ikasema amefunga, mlikuwa mnaokakasi kama yuko offside, lakini yuko onside. Kwa hiyo tayari bao lafungwa. Kwa hiyo ndio maana kwa matumizi ya teknolojia waamuzi hawanyooshi tu bendera haraka, aacha movie iishi. Lakini kwa sisi hatuna hiyo teknolojia. Unasubiri Azam TV akishafanya coverage ya mchezo uende kupitia video taratibu. Sio? Kwa hiyo hiyo ni kwanza. Lakini kwa kuna faulu ambayo alifanya Shomari Kapombe, nafikiri ilikuwa ni kwa Msindo. Nafikiri nakumbuka itakuwa Msindo.
Ilikuwa hivyo, Ilikuwa hivyo.
Yes, ilikuwa Shomari. Sasa miongoni mwa faulu ambazo zilikuwa hatari, inaonekana kama alienda kutengua stendi lakini kwa nyuma. Ambapo kama ingepitiwa vema, sidhani kama ilikuwa ina uzito mkubwa sana wa kuashiria maybe ilikuwa clear red card. Sababu red card inatolewa kwenye serious fouls kama reckless, kuingia kwenye kuhatarisha usalama wa mwenzako, play in a dangerous manner, kucheza kwenye hali ya hatari ambayo mwenzako muda wote anaweza akastopisha career yake. Kulikuwa kuna tukio kama hilo, lakini kuna wakati ilibidi Arajiga baadhi ya matukio haya balance kwa sababu moja, ilifika hatua watu nyongo zikatoka ndani ya kiwanja. Kwa tough game, akifika Akaminko kwa Chama unauona meno yale pale ya kiatu. Kagoma kuna muda alifika kwa Fei, kama unakumbuka, alienda kusafisha ule mpira.
In short, wachezaji ilifika muda wakawa hawachekeshi tena, yani ni kazi juu ya kazi tu.
kama unakumbuka, Fei kuna muda mpaka kama unaona kabisa alitamani kuretaliate, alitamani kumrejeshea hata ngumi pale Kagoma, sio? Lakini ni intensity ya mechi ilipokuwa imefikia. Yaani kuna muda mechi inafika alafu unasema okay, sihitaji kupoteza kwa gharama yoyote, sihitaji kuwa mnyonge kwa namna yoyote.
Hakika nakuelewa vizuri.
Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kwangu mimi nasema pamoja na matukio yote bado mechi ilikuwa inachezwa kiume sana. Ukimpeleka mchezaji wako ambaye yuko soft soft, hana fitness ya kutosha, ile mechi kila akicheza anaangalia benchi pale, oya siitwi, maana pagumu pale.
Kweli.
Bora aitwe akapumzike, awapishe watu ambao wanaweza ile bato kina Himid Mao na kadhalika. Lakini by the way mimi nimependa mechi ilikuwa inatupa Standard ya timu zilizotoka kwenye makundi juzi ya michuano ya Afrika, ukiileta ile mechi kimbinu, unamwangalia Ibenge, kuna muda anamwangalia Steven Barker atafanya nini. Steve Barker kaingiza mtego huu na
Pale walikuwa kazi yao ni kutengeneza mtego, watu wanategua. Kama wewe Barker unatengeneza mtego huku Ibenge anategua. Ibenge akitengeneza mtego, Barker anatengua. Kiujumla tu
Na ukitaka kuthibitisha hilo, angalia leo key players wa timu wote wamekwenda nje. Faisal aliitwa bench, Chama aliitwa bench. Sawa?
Ndio.
Hao ndo akili ya hizi timu zote mbili. Kompyuta zao ndo wale.
Brain.
Brain zao ndo hizi zile. Wote waliitwa benchi.
Mwisho kabisa natamani walau kwa uchache mzungumzie mkongwe huyu Himid Mao.
Mkami. Mkami tunasema naona anapoelekea mwisho wa soka lake
ndio
anakuwa na version nzuri zaidi kuliko niliyowahi kumuona tangu anakuzwa pale academy ya Azam. Uzuri baba yake naye ana historia ya kuwa mchezaji wa shoka sana. Mzee wake anaitwa Mao Mkami. Ni wale wazee ambao walicheza ile Pamba ya mwanzo kabisa pale Mwanza. Miaka hiyo ya Pamba ya zamani ya kina George Magere Masatu. Kwa hiyo mzee wake anasemekana pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana skills sana. Mwanae amekuja na version ya tofauti, yuko tafu kupita kiasi. Sasa wakati Mao Mkami anaondoka anaenda Egypt, NPPI na vilabu kama vile.
Ndio.
Alikuwa anaonekana kiungo mgumu mgumu sana. Lakini this time anarudi akiwa anaonekana babu kwenye timu. Babu lakini fitness ipo. Unaona anacheza very simple football. Ameskani ka receive kapiga sideway. Kaskani ka receive kapiga vertical pass. Ameshuka chini. Yaani unaona sasa hivi ile kushiriki ligi kuu ya Misri, alafu unarudi ligi ya Bongo. Kuna muda ukikaa kama mfuasi wa football umecheza hata kwenye level yetu ya kistreet, unasema ile brain imebadilika sana, kwa sababu kila weekend atacheza na Al Ahly yenye Marwan Yatia, yenye Aliou Dieng. Atacheza na wale Zamalek yenye kina Barakati kina Osama. Atacheza na Pyramids na Walid Karti si Mohamed Lashin.
Kina Mayele.
Yes.
Ndio.
Atacheza na hawa Al-Masri ambayo na kina Abderrahim Deghmoum. Kwa hiyo utaona kutoka Misri na ligi ngumu ile na amekaa karibia misimu 5 6, anarudi leo hii unaona vitu anavyoviamua ndani ya kiwanja. Kama ile akili unaichukua na unaiweka pembeni. Maana Akaminko hana uhuru wa kucheza anavyojisikia. Akaminko anakuwa huru kucheza na Faisali sababu ana mashine iko pale nyuma, anakata umeme, anapasia kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Himid Mao ni kama anatoa darasa kwa vijana wengi ambao wanapenda kucheza namba ile, kurahisisha mpira lakini kucheza mpira msafi. Siku hizi tunasema clean football. Wajapani washaondoka kwenye magari ya kutumia mafuta sijui na kuchafua hali ya hewa. Wanatumia gari inatumia umeme, hamna takataka. Sasa yule Himid Mao ni kiungo ambaye ni kama gari inayotumia umeme. Huo ni takataka. Pasi moja ka receive kulia, kaachia kushoto.
Hakika.
Very simple.
Umemzungumzia hapo mkongwe Himid Mao, na kwa kweli mimi binafsi nimevutiwa sana na performance yake. Mbali na umri, angalia anachia hivi.
Kwa nini jana na leo unapenda sana Wakongo? Jana ulingusa kuhusu Shua Boy, leo Mao Mkami, alafu wote wamekuwa Azam FC.
Leo Unajua bwana, mimi ni mfuasi wa ule msemo unasema kijiji chochote hakikosi wazee. Ni mfuasi sana.
Eh?
Ni mfuasi, na ndio maana hapa JM News TV, mbali na kwamba wapo vijana wa shoka, hatukosi wazee. Tuna mtu anaitwa Shisko, umri umeenda. Bwana Golisi Muro, tumekuwa na wakati mzuri sana Wasamuru wa kweli kweli wa kuchakata na kupepeta hoja nzito.
Naam.
Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukrani Tuntu, na wewe pia.
Nikukumbushe tu mtazamaji wa JM News TV ya kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, lakini pia hii ni nafasi yako pendwa kweli kweli ya kuhakikisha watuletea matangazo yako. Tufanye tu kuwa rafiki, tukufanye kuwa ndugu moja kwa moja. Kutokea hapa sina la ziada. Bye bye.